Majina naitwa Catherine Mugendi. Nashukuru kupata nafasi kwa Kubukubu, shule ya Kubukubu, kwa sababu nimekuja kutafutia mtoto masomo mazuri, na ni kwa maoni yangu hii shule inafanya vizuri, lakini kuna kitu ningependa kuomba serikali. Hii masomo ya CBC ni somehow expensive, so naomba kama inaweza ingilia itupunguzie gharama, ndio kila mtoto aweze kupata hii elimu. Kama kwenye nimetoka kuna kiangazi na wazazi wanalia school fees, na hii maneno imewekwa ya CBC. Uniform serikali ingilie isaidie kununulia wazazi. Vile walisema watatusaidia waingilie.
Kwa majina naitwa Mercy Njue. Tumefurahia sana kukaribishwa katika shule hii ya Kubukubu Boarding ambayo iko Runyenjes. Tumeona walimu wako sawa, wanakaribisha wazazi vizuri na watoto. Mimi ni mzazi mgeni katika shule hii. Tuko na furaha kuleta watoto katika shule ya msingi wakiwa junior secondary, kwa sababu tulikuwa tunaona itakuwa ugumu sana tukiwapeleka katika shule ya sekondari kusoma na wale wakubwa. Lakini tuko na furaha vile serikali ilisema ya kwamba wamekubali watoto wadogo wajiunge pamoja na wenzao wakuwe katika junior secondary, lakini wawe katika shule ya msingi. So tuko na process ya admission katika hii shule nimeipenda sana kulingana na jinsi ambavyo tunakaribishwa, watoto wanakuwa admitted. Tumeona haichukui muda mrefu. Tumefika saa hii na tayari tumemaliziwa. Tumeona wako very organized, matron wako sawa, wanaangalia vitu kwa njia ya upesi. Halafu pia walimu wamejipanga vizuri, wanatukaribisha vizuri, tumefurahia sana. Ni shule mzuri, tumeipenda. Hata watoto wanafurahia kujiunga na hii shule. Hii mfumo ya CBC tumeona iko sawa, lakini ukiangalia iko juu kidogo ukilinganisha na hii ya kawaida ambayo imekuwa ya awali. Kwa hivyo tumeona hii inahitaji pesa. Mzazi akiwa hajajipanga vizuri, unaona ya kwamba inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu gharama yake iko juu ukilinganisha na hiyo ya awali. Kwa hivyo wacha tuone vile wataendelea kusoma, kwa sababu hatujajua hapo mbele vile itakuwa. Wakiendelea na masomo ndio tutajua vile ambavyo watakuwa wakuendelea, na tujue vile ambavyo kama serikali itakuwa ya kutuunga mkono upande wa fees. Tumesikia watatuongezea kitu kidogo, hiyo tunashukuru sana. Mtoa kwa shule ambayo alikuwa shule ambayo inaitwa NYS Primary School ambayo iko Yatta. Nilimtoa kwa sababu matarajio yake ilikuwa ya kwamba anajiunga na shule mpya. Ile shule ya Huduma ina perform vizuri sana, lakini kwake alikuwa anatazamia ama anatarajia sana kujiunga na shule mpya. Kwa hivyo nikaona nikimrudisha pale morali yake itakuwa chini. Ndio sababu nikaamua wacha nimpeleke kwa shule mpya, ajihisi ya kwamba ameenda katika kiwango kingine, junior secondary. Hiyo ndio ilifanya tukamtoa katika ile shule ya Huduma, hata kama hiyo shule pia ina performance yake iko juu vizuri kama hii.
Name is Faith Njero. I am the head teacher, Kubukubu Memorial Boarding Primary School. And today we are privileged and very happy to admit the junior secondary students in this particular school. The process is going on well. We started very early in the morning, as early as 7:30, some parents were here. And so it is actually a very smooth process. Already we had our 124 candidates, all pupils that left, students that left grade 6. They are going to proceed on, all of them have proceeded on to junior secondary. Then I have admitted around 53, the new members. And therefore, on arrival, they are first of all getting or checking at the accounts office. From there, they move on to get registered. And after registration, they proceed on to giving in the NEMIS numbers and the UPI, the NEMIS numbers and the assessment numbers. From there, they proceed on to the class teachers who receive them in their various classes, check on the textbooks that they have to, check on the books that they have to have. Then from there, they proceed on to the matrons, because this is a boarding school and they have to have some boarding equipment. Thank you. I realize that we are a public boarding school that is doing very, very well. Singling out last year, We actually improved in terms of mean score. We had nine pupils that scored nine or 400 marks, and very many of them have been admitted to very prestigious secondary schools. Now, so many people want to come to the school. We have a challenge, we cannot pick all of them, but we are trying our best. Right now, we want to put up a dormitory so that we are able to even pick more and more. So we are grateful to God because we have been able to get quite a number. So we are hoping that by the end of it all, we are going to have about 200 junior secondary students. Yes. Owing to the fact that very many parents and pupils want to join us, we would kindly urge the government to fund us so that we can be able to increase the infrastructure in terms of the dorms and the classes so that we can be able to accommodate more pupils and students. The policy indicates that the junior secondary should get domiciled or placed at their own different places. So we have isolated their classes. We are not mixing them together, we are not mixing them with the primary. So in terms of the classes, we've already spared some classes away for them, and we've also labeled them the JSS. At the gate, we have also to change the branding of our school. We are no longer going to call it primary. It is going to be DEB Kubukubu School Primary and Junior Secondary School. So we are in the process already. Someone is on the ground, and that is what we are working on.
Good afternoon. Good afternoon, sir. Yeah, we are happy to be here this afternoon to be able to confirm that you are in school. Indeed, as a region, we expect 173,253 students to be in school, and we are happy that quite a number of them have reported today, including those in Kubukubu Junior Secondary. As you are aware, government will supply textbooks to you, and that is why in front of you you can see the textbooks which will be issued to you. And over and above that, government will also be able to give you a capitation of 15,000 per learner to be able to go into your education in this institution. And therefore, we expect you to continue being disciplined, to continue benefiting from what the government has done, and benefit fully out of the programs that are in place to enable you do well. After you are done with your grade 6, 7, you will go to grade 8, then go to grade 9. You will have an assessment in grade 9, which will enable you go to grade 10, 11, and 12. And then subsequently after that, you will be able to proceed to the university. What is very important is the talent that you have. The CBC curriculum envisages a situation where we are identifying talents out of you and we are nurturing them so that you can be a useful citizen in this country and beyond, so that you will be ethical, you will be empowered, and you will be engaged. Are you ready for that?
Yes.
When you look at your results of grade 6, that is KPSEA results, you will realize where you have exceeded expectations, where you have met expectations, where you are approaching expectations. And I want to congratulate you for transiting to junior secondary. We want to pray that the Lord will be able to lead you and help you as you move on, work closely with your teachers, and this is a very good school for you. You must be able to thank God and your parents and guardians for enabling you to be here and therefore continue working very, very hard. Are there any fears now that you are in grade 7? Any worries? You are comfortable?